Kwa jina naitwa Ejaz Balu, mimi ni mzungumzaji, public speaker, pamoja na haya ni mwandishi wa vitabu. Nimeandika vitabu vitano kuhusiana na dini, public speaking, jinsi ya kuzungumza mbele ya watu. Kwenye Kiswahili tunaita sanaa ya uneni, mawasiliano, public speaking. Na kampuni yangu inaitwa EBI, Ejaz Balu Inspiration. Tunaandaa events, seminar, makongamano na tunauza pia vitabu. Pamoja na haya mimi ni mwalimu, nafundisha wanafunzi kutoka IB, IGCSE, wanafunzi kutoka high school. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ninayofanya, na pia ni mwanaharakati. Napendaga kufanya events, social events na watoto yatima, kwa mfano watoto waliokuwa na kansa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwezo alionipa kusaidia jamii. Mimi nilianza kuzungumza publicly, public speaking, hotuba na kadhalika. Na kuna mtu ameniambia kwamba lazima ufungue brand yako mwenyewe. Sawa, unafanyaga public speaking, lakini inabidi uwe na brand. Sasa nilijiuliza jinsi nitatambuliwa vipi kwamba ndo mimi hapo ni public speaker. Kwa hiyo nilifungua brand yangu inaitwa Ejaz Balu Inspiration. Ukiona pia logo yangu ni katuni yangu. Designer, rafiki yangu Ali Jawad Ismail aliniambia kwamba kwa nini usitengeneze katuni yako iwe logo yako. Kwa hiyo nilidhani kwamba ni wazo zuri, na kwa hiyo hiyo ndio historia ya taasisi yangu. Nilikuwa nazungumza public speaking, nilikuwa naandika vitabu, lakini kuna watu wengi walisema kwamba fungua brand yako mwenyewe, kwa sababu ili watu wakutambue kwamba ni wewe, lazima uwe na brand, lazima uwe na kampuni. Kwa hiyo ndio historia ya kampuni yangu. Alhamdulillah, kwa uwezo alionipa Mwenyezi Mungu nimeweza kuandaa events nyingi sana kuhusu mada tofauti tofauti. Najua mara nyingi sana hususan Tanzania kuna watu wanaogopa kuzungumzia mambo za afya ya akili. Kuna unyanyapaa sana kuhusiana na afya ya akili, kuhusu child abuse. Kwa hiyo nilijaribu kuandaa events. Ndio, kuandaa events ni kitu kizuri, lakini kuhusu mada ambazo watu wengi wanaogopa kuzungumza. Na niliandaa events nyingi sana, na pamoja na haya kuna watu wengi sana wamepata mafunzo kutoka training sessions zangu, kwa mfano kwenye public speaking, marketing, jinsi ya kufanya mauzo, sales skills, writing a CV, writing minutes. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba kuna watu wengi sana ambao wamefaidika na masomo tuliowapa kuhusu na kwa niaba ya taasisi yangu. Okay, kitu cha kwanza kama nilivyosema kwamba tulijaribu kuandaa events kuhusu mada nyingi sana ambazo kuna watu wengi sana ambao walikuwa wanaogopa kuzungumzia haya mada. Na tulijaribu kuwaweka mawaziri pia wamewahi kuja kwenye event zangu, wabunge kama kwa mfano Mheshimiwa Eric Shigongo katika uzinduzi wa kitabu changu nilioandika kuhusu public speaking. Bwana Eric Shigongo pia alihudhuria, Masoud Kipanya, Benjamin Fernandes, watu kama hao pia wengi walikuwepo kwenye uzinduzi wa kitabu changu. Na mwisho wa program Bwana James Mwang'amba aliniuliza swali. Alisema kwamba what is the aim of your program? What is your goal? Lengo lako ni nini kwamba umefanya uzinduzi wa kitabu? Mimi nilisema kwamba lengo langu ni kabla kuondoka, nataka watu wote wawe inspired kuandika vitabu vyao wenyewe. Kwa sababu sisi sote tuna story zetu, tuna hadithi zetu. Una hadithi yako, kaka hapa ambaye anachukua video pia ana hadithi yake. Kwa hiyo tusimulie hadithi zetu, tuwa inspire watu wengine, tuwape hamasa. Kwa sababu watu wakisoma personal experience za watu wengine, wakisoma kwamba huyu jamaa kumbe kama mimi nawe tupo sawa, lakini kwa nini ameweza kuandika kitabu lakini mimi sikuweza kuandika kitabu? Kwa hiyo nilijaribu kuwapa hamasa kuandika vitabu, kitu cha kwanza. Cha pili, tulienda katika sehemu nyingi sana, vituo vya watoto yatima, orphanage. Mara nyingi sana naangalia kwamba katika nchi yetu Tanzania, taasisi nyingi zikienda kwenye hizo sehemu za vituo vya watoto yatima, wanatoa mchango, basi imeisha. Hapana, sisi tumeenda kwenye hizo sehemu, tumewapa mafunzo, tumeandaa semina, tumewalika pia maprofessional, wahasibu, wajasiriamali, wamekuja katika hizo hafla na wamewapa mafunzo hao watoto na wamejifunza mambo mengi sana. Ukweli wa mambo, tulishawahi kuwaona ma public speaker wengi ambao hodari sana. Kwa mfano Mwalimu Nyerere, he was already a very great public speaker. Alikuwa mzungumzaji mahiri sana. Yaani kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuzungumza, alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na watu, ndio maana aliweza kupigania haki ya taifa. Kwa sababu he was able to convince people. Aliweza kuambia watu kwamba join my movement, come towards my movement. Na mara nyingi sana nawaambia wenzangu kwamba public speaking industry ya Tanzania ni very pure. Kwa sababu hakuna chuki, wanapendana. Kwa mfano mimi nikiwa na event yangu, public speakers wanahudhuria.
Wao wakiwa na event zao, sisi tunahudhuria. Kwa hiyo tuna support each other sana. Tunawapa hamasa public speakers wengine pia. Hakuna ile chuki au mimi simpendi huyu speaker mwenzangu, hakuna kitu kama hicho. It's a very pure industry, kuna upendo, kuna umoja and we support one another. Kwa hiyo nadhani tunaweza tukafika mbali sana if we continue with the same spirit. Tukiwa na mwelekeo huo huo kwamba tutaendelea kupendana, hatutakuwa na chuki, nadhani tunaweza kufika mbali sana. Public speaking inaweza kufika mbali sana Tanzania. I think katika jamii ni muhimu sana watu wawe na ability ya kuzungumza, ya kuwasiliana na wasiwe na hofu. Hiyo hofu ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo lazima tuwe na uwezo wa kuzungumza. Ukitaka kuzungumza kuhusu afya ya akili, sawa. Ukitaka kuzungumza kuhusu kanuni, law, okay. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu ya kuzungumza. Na public speaking, watu wengi wanadhani kwamba ni ngumu sana, ni changamoto. Hapana, changamoto ni fikra, sio public speaking. Changamoto ni fikra. Kwa hiyo hiyo fikra lazima uyatoe kwamba public speaking ni tisho kubwa, ni kitu cha hatari sana. Kuna statistics zilionyesha data kwamba watu wengi wana hiari kufa ukiwapa bunduki, wana hiari kuchukua ile bunduki kujiua, ukiwapa mic hawataki. Yaani wanasema bora hata tufe kuliko tuzungumze mbele ya watu. Sasa haya sasa mambo sio mambo mazuri. Kwa hiyo lazima we have to improve. Lazima tujiboreshe. We have to improve ourselves. Skills development ni kitu kingine. Kuna watu wengi sana wanaenda shuleni, wanaenda chuo, alafu wanadhani kwamba basi sasa elimu yameisha. Hapana, baada ya shule, baada ya chuo. Mimi nasema kwamba shule na chuo ni muhimu sana, lakini pia baada ya chuo lazima uendelee kujiboresha. You have to learn new skills, ujuzi mapya. Kuna watu wanadhani kwamba baada ya chuo ndo basi. Hapana, lazima uendelee kujiboresha. Kwa mfano unaenda kwenye semina za siku 2 ya public speaking, au semina, kwa mfano wewe ni mhasibu, unaenda kwenye semina kuhusu managing your money, managing your finance, personal finance, jinsi ya kumanage fedha zako, unajifunza ya kusimamia fedha zako. Kwa hiyo it's very important that even after your education, your formal education, unaendelea kujifunza, unaendelea kupata elimu kuhusu industry yako, kuhusu eneo lako, your industry, lakini pia katika mambo mengine pia, because today everything is very interdependent. Lazima uwe na elimu kwenye vitu vingi sana, siasa, dini, kwenye skills tofauti tofauti. Kwa hiyo ni kitu kizuri kama unajiboresha, you advance yourselves, personal development wanasema, personal development. Kwa hiyo I urge you all to continue personally developing yourselves.
Wanafunzi wote wa vyuo vya kati na juu nchini, muhula wa masomo sasa umewadia. Mnakumbushwa kukamilisha usajili wenu katika vyuo vyenu ili kupata kadi za bima ya afya ya NHIF. Kadi hizi zitawezesha kupata matibabu mnapokuwa chuoni, wakati wa likizo na wakati wa mafunzo kwa vitendo, yaani field. Mchango kwa mwaka ni shilingi 50,400 tu. Mwanafunzi, kumbuka ni bima ya afya ya NHIF tu ndiyo itakayokuwezesha kupata huduma bora za matibabu popote nchini. Ni rahisi, fika katika ofisi ya mshauri wa wanafunzi, yani Dean of Student wa chuo chako na kukamilisha usajili wako, na kisha utapatiwa utaratibu wa malipo ya mchango wako. Utakapokamilisha hayo, kadi yako utaipata katika ofisi ya Dean. Kwa maswali na maoni, tafadhali tupigie kituo cha huduma kwa wateja 0800110063 bure. Kumbuka, kitabu bila bima ya afya hakipandi. Tangazo hili limeletwa kwako na Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya, NHIF.